Ruben Rashidi Mgani, mimi ni mwana Simba, mwanachama wa klabu ya Simba Kigoma Mwanga Mwembe Togwa. Mimi nasema hivi, viongozi muwe na msimamo, maneno ya ubabaishaji yasiwepo. Tunategemea mtuletee vitu ambavyo ni sahihi, na mpira ni biashara. Mlete watu ambao wanafanana na biashara mlioifanya. Msije kuleta ubabaishaji na kuanza kusema oh, unajua haya mashindano. Hapana, tunataka furaha msimu huu. Nazungumza kwa uchungu. Kimataifa tumefanya vizuri, ligi ya ndani kunakuwa kama vile watu wanaenda mbele wanarudi nyuma. Safari hii viongozi wa Simba tunawakubali na msimame kama mnavyoaminiwa kwamba nyie ni viongozi wa klabu ya Simba. Mimi sina mengi ya kuweza kuzungumza, nahitaji kusubiria kupata furaha msimu huu. Wachezaji walioachwa waletwe ambao wanawazidi nguvu hawa waliotolewa. Huo ndio ujumbe wangu. Na cha pili, kiongozi, timu inayoenda kucheza, usio wewe unabaki nyumbani, unaenda kuwasimamia. Wanajituma, wanafanya kazi ambayo ndio sahihi ya kutupa furaha sisi wana Simba. Kitu ambacho hakinifurahishi upande wa Simba ni pale tunapoenda kukutana na hawa Yanga eti wametufunga. Wewe ujasiri unatoka wapi? Kimataifa tunawafunga watu waenda kucheza fainali, kombe liko uwanjani. Tunakuja kukutana na Simba wababaishaji, Yanga wababaishaji eti wametufunga. Haitaki hichi kitu msimu huu kijirudie. Tusikae tu tunaangalia wachezaji na viongozi nao wajisimamie, wawe na misimamo thabiti. Mimi ni kiongozi wa tawi, lakini ni kiongozi wa tawi alafu kuna viongozi ambao wamezunguka cabinet ya vile vitu ambavyo tunavitolea macho mara nchi nzima. Kwa ujumbe wangu, viongozi muwe na msimamo wa kusimama vizuri ili tuwe na furaha ya pamoja. Yaani Simba ndaiona ikiwa kimataifa inafanya vizuri kwenye ligi na kuja na mkamua mtani wangu. Hapo sasa ndio utakuwa mwemwe, naongezeka umri, naongezeka na unene. Nani yule nani? Manzoki na nani huyu kwa timu yetu tucheza nayo wakati tunaenda kimataifa, nani yule? Mabururu. Mtuletee mchezaji kama Mabururu pale asimame pale. Mbona ni mwemwele?